Madaktari na wataalamu wa afya ya meno sasa wametaka mikakati zaidi kuzuia ongezeko la saratani ya mdomo. Haya yalibainika wakati wa maadhimisho ya afya ya meno katika mji wa Eldoret. John Wanyama na taarifa hii.
Ni matembezi yaliyoandaliwa mjini Eldoret kuwahamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa afya ya meno. Madaktari hao wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kaskazini mwa bonde la Ufa, Daktari Lilian Apadet, wamesema inasikitisha vile Wakenya wengi wanapuuza na kutotilia maanani usafi na afya ya meno yao.
So what we are saying today is we are urging members of the public and everyone out there to take care of your teeth, to take care of your mouth, look after your mouth and act on whatever issues you've been having in your mouth.
Madaktari hao wanasema saratani ya mdomo sasa imekuwa tishio miongoni mwa Wakenya na matibabu yake yanapatikana katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi pekee na ambayo ina madaktari wachache mno.
And the sad thing is the specialists who are able to take care of these cancers are only available within Eldoret. That is at MTRH and at the university here. So such people, if you have someone with oral cancer or a head and neck cancer, they have to come all the way here.
Je, ni dalili zipi mtu anafaa kuangalia ndio ajue iwapo ana saratani ya mdomo?
In terms of oral cancers, what people need to look out for is maybe a pimple in the mouth. You get a pimple in the gum, a pimple on the tongue, something weird. You get color change of the gum, color change of the tongue, okay? You get like an ulcer happening on the tongue or on the gum.
As we are talking right now, we have several patients we have in the wards who are chronic smokers and chronic drinkers. These are prone to develop oral cancer.
Pia madaktari wameongeza kuwa watoto wengi wameathirika pakubwa kwa kupoteza meno yao mapema kutokana na lishe mbaya wanayopewa. Siku ya kimataifa ya afya ya meno huadhimishwa kila tarehe 20 mwezi Machi kote duniani. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.